Umebarikiwa na Bwana. Tunamshukuru Mungu lango la leo, lango ambalo ni 6 Siwani, mwaka wa kustareheshwa. Tunapata vitu vikubwa kabisa vizuri ambavyo havijawahi kuonekana. Tuliyoyasubiri muda mrefu tumeyapata. Mungu ametupa kitu kikubwa ambacho hajawahi kuwapa vizazi vingine. Ametusamehe bure kabisa, na masalia ya mabaya yote ameyaondoa. Ndio utaandika na unaifahamu pia. Naomba kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa ambayo anaendelea kuyatenda leo. Unaingia kwenye uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya kabisa kabisa kabisa. Umewahi kulisikia hili neno mara nyingi tu, hata ukiangalia mwaka 2009 tuliandika mpaka draft ya kitabu cha namna hiyo, lakini bado lilikuwa ni tangazo. Ilikuwa ni tangazo kwamba jambo kama hili litakuja. Kwa hiyo leo sasa unaingia kwenye uhalisia kabisa kabisa kwa sababu ya ibada ya jana. Nimeshangaa hata njiani magari hakuna, sijui yameenda wapi, sijui yameenda wapi. Labda mwingine anaweza kusema ni Blue Monday, lakini sio Blue Monday. Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua. Ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu. Tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Ubarikiwe ni Bwana, hakuna kama wewe. Tunakutukuza kwa ajili ya haya yote uliyotutendea leo. Baba, asante kwa kuwa umetuingiza katika mbingu mpya na nchi mpya. Tunasikia kushangilia na kutukuza, maana ni wewe uliyetufikisha mahali hapa kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Naomba tufanye mambo matatu kwanza kabla hatujaingia hapa. Tukifanya hayo matatu, nikupe ufafanuzi wa ibada ya jana, kwa sababu inawezekana kuna mmoja alinifuata jana Mlima wa Moto akiwa analia, akasema nimeogopa mno leo. Nikasema, je, unaogopa nini? Unaogopa kusamehewa bure? Akasema nimeogopa mno. Nikamwambia usiogope, maana umesamehewa bure. Kwa hiyo itabidi niwafafanulie kwa sababu ya huyo. Inawezekana sio yeye peke yake, watakuwa wako wengine pia. Sawa eh? Kwa hiyo nataka tufanye matatu kwanza ambayo yalikuwa yamefanyika lakini hayakufanyika vizuri huko nyuma, alafu niwape ufafanuzi, ndio sasa tuingie wapi? Hapa. Sasa nikikupa ule ufafanuzi utakupa kuona tumeingiaje hapa, kwa sababu Siloamu iko hivi, usije ukaburuzwa hata siku moja bila kujua umeingiaje hapo. Kila kitu lazima kifafanuliwe ili ujue umeingiaje hapo. Sawa eh? Jambo la kwanza kabisa ambalo hata kama limefanyika lilikuwa lijafanyika vizuri, liko katika Samuel wa kwanza mlango wa 15 ule mstari wa 23. Na kitu Samuel alikuongea pale ambacho leo tunatakiwa tukifanye vizuri kupitia damu ya msamaha. Nimesema Samuel ngapi? 15:23. Nasema hivi, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Sasa kanisani tulikuwa hatujawahi kuongea neno ukafiri. Ni kweli sio kweli? Sasa leo inabidi tuliongelee, tuliondoe kabisa. Sawa? Samuel wa kwanza 15:23. Hapa tunaongelea ukaidi, ukafiri na nini? Na vinyago, vile alivyoondoka navyo kwa baba yake nani? Raheli. Sawa? Ufafanuzi wake hapa Mwanzo 30. Raheli yuko 30 na ngapi? Na moja.
Ya ukaidi ni Kiswahili, lakini ni kati ya vile Viswahili vigumu. Au inawezekana unasikiaga tu Waislamu wakisema ukafiri, lakini hujawahi kujua wanamaanisha nini. Au inawezekana ukiona nimezungumza vinyago nafikiri vile vinauzwa Mwenge. Hapana, sio hivyo. Haya maneno yote matatu yanamaanisha kitu kimoja. Mkaidi ni kafiri na pia ana vinyago, ndivyo vinavyosababisha awe nani? Mkaidi. Lakini vinyago alivyo navyo sio vile vya picha ambazo wanachonga wa Makonde, hapana. Vinakuwa kwenye nafsi, kwa maana hii kwamba akiona kitu kizuri yeye anasema ni kibaya. Huo ndio unaitwa ukafiri na ndio unaitwa nini? Ukaidi. Na huo ndio, hivyo ndio vinyago. Akisikia kitu kizuri anasema hapana, nyie mmesikia vibaya, hicho ni kibaya. Huo ndio unaitwa ukaidi na huo ndio unaitwa nini? Ukafiri. Sijui unanielewa? Unanielewa? Ukivaa vizuri ukipendeza, yeye anasema hujapendeza. Huo ndio unaitwa nini? Ukaidi na ndio ukafiri. Nakutafsiria maana hilo neno. Maanake mmelisikia mara nyingi mjini wakilisema, hamjawahi kusikia? Ngoja nikuonyeshe mfano. Tulikwenda Singida kipindi kile ninakwenda Arusha kuinua hekima ya Mungu. Tulipopita Singida, rubani wangu pale akaenda na kuhani moja sokoni wakati mimi nafundisha. Sasa akatokea shekhe mmoja akasema, hapa kafiri wawili wametoka. Sasa wakakasirika. Walipokasirika baadaye wakagundua kwamba hawatakiwi kukasirika. Na walipokasirika tu umeme ukazima huko nilikokuwa nafundisha mimi. Unafikiri kwa nini aliwaambia ni makafiri hao? Aliona kile anachoona yeye, wao hawaoni hicho. Sijui mnanielewa. Kile anachoona yeye kwamba ni kizuri, wao hawaoni hicho. Ngoja nikwambie, huko nyuma Waislamu walikuwa wanaamini wao ndio wana Mungu kwa sababu walijua wanamwabudu Baba. Sijui naelewa. Kwa hiyo Wakristo tulikuwa tunaitwa makafiri kwa sababu hatumheshimu nani? Baba. Ndio maana walikuwa wanatuita nani? Makafiri. Tulikuwa tunakasirika kwa sababu tu hatujajua maana ya hili neno ukafiri, na walikuwa wanatuona ni makaidi. Lakini ashukuriwe Mungu ameleta tafsiri nzuri ikaonyesha kwamba Wakristo na Waislamu wote baba yao ni nani? Mmoja. Na sasa ameleta uzao. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuhame huko twende kwa nani? Kwa uzao wa baba. Kwa hiyo basi wale ambao sasa hivi hawataona uzuri wa uzao wa Mungu Baba ni wakaidi, ni makafiri, wana nini? Wana vinyago. Ila kuna damu ya msamaha ambayo inataka kufanya nini? Kufuta hayo. Umeelewa sasa? Ili wasitokee, tutume damu ya msamaha ifanye nini? Ifute. Umeelewa? Damu ya msamaha inafanyaje? Inafuta haya yote. Maana kilichofutwa jana ilikuwa ni nini? Uasi, imetamkwa pale, ndio maana sijauandika hapo. Halafu uovu, halafu nini? Dhambi. Maana pale ameanza uasi, hakutamka uovu na dhambi kwa sababu vilifutwa, yakaja kwenye nini? Ukaidi, ukafiri na vinyago. Sijui naelewa hiyo? Haya, hivi vilifutwa na damu hii. Jamani, sijui mnanielewa? Maana naona kila kitu kiko clear, inatakiwa tuelewe. Kwa hiyo mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa damu yako ya msamaha haikufuta tu uasi, uovu na dhambi, bali inafuta na nini? Na ukaidi na ukafiri na vinyago. Sawa eh? Ili Kitu kizuri kikitokea wote tuone ni kizuri. Sijui umeelewa mpaka hapo? Haya, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua. Ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Wema wako unatisha, baraka zako zinatisha. Ninakutukuza na kubariki na kuinua kwa kuwa umetutendea mambo makubwa ambayo hayajatokea. Tunasikia kubariki, tunasikia kuinua kwa kuwa ni Mungu unayetisha, Mungu unayestahili kuabudiwa. Wema wako ni wa ajabu, matendo yako ni makuu na baraka zako ni kuu. Asante kwa ajili ya damu yako ya msamaha inayofuta ukaidi, ukafiri na vinyago vyote. Baba, mawazo mabaya yote yanafutwa leo Baba, kuelewa bila kuelewa, kusikia bila kusikia, kuona bila kuona, yote tunavifuta kwa damu ya msamaha. Baba, tunakubariki, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakushangilia wewe uliyatenda yote haya kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa hiyo. Yes. Jana kuna neno ambalo nilikusomea, naamini ulielewa. Ile hapa nimewahi kulisoma, lakini sio mara nyingi. Wakorinto wa pili nilisoma 5 ngapi? 19. Ilikuwa nikiongea hivi kwamba aliyekuwa pale msalabani ni nani? Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kubwa hiyo kwamba kumbe basi waliotumwa ndani yao walikuwepo na nguvu za nani? Za Mungu. Mamlaka ya nani? Ya Mungu. Uweza wa nani? Wa Mungu. Ulinzi wa nani? Wa Mungu. Heshima ya nani? Ya Mungu. Na ufahamu wa Mungu. Kwa hiyo ukiona wanatukanwa, dunia ilikuwa inajua inamtukana nani? Ukiona wanamkataa Yesu, sio kwamba walikuwa wanamkataa Yesu. Wao walikuwa wanajua wanamkataa nani? Mungu. Wananchi wa kawaida ndio wanaweza wasielewe, lakini wale waliokuwa mstari wa mbele katika kutukana wao walikuwa wanajua. Au yule anayetumika kama hajui, ila ile roho iliyokuwa ndani yake yenyewe inajua kwamba hapa naye mwadresi ni nani? Ni Mungu. Umenielewa kwa maana ya huo mstari? Sasa ina maana kwamba ukiona hapa leo asubuhi hapajajaa na waliosikia jana ni wengi, ujue kulikuwepo bado na masalia ya hivyo vitu ambavyo nimekutamkia vilivyokuwa bado viko wapi? Huko, sio maana yake. Jana hapakuwepo na comment hata kidogo, hata comment moja. Wakanyamaza zao kimya, ili hivyo vitu visije vikafanyaje, vikaguswa, kwa sababu sawa, Mungu ameondoa nafsi za waliotumwa katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho amefanyaje? Ameufuta. Lakini kulikuwepo na masalia ya hivyo vitu ambavyo nimekutamkia. Sasa damu ya msamaha iende virejeshe vyote. Sijui umenielewa mpaka hapo? Damu ya msamaha iende irejeshe vyote, ili walazimike kuungana na uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Wasing'ang'anie dunia ambayo haipo, wala wasing'ang'anie ulimwengu ambao haupo. Kumbuka tunatengeneza mazingira ya nini? Uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya. Sijui unanielewa? Kwa hiyo basi masalia ya nguvu za Mungu, mamlaka ya Mungu, uwezo wa Mungu, ulinzi wa Mungu, heshima ya Mungu na ufahamu wa Mungu vilivyokuwa bado mikononi mwa dunia ambayo haipo, vilivyobaki mahali wakawa wanaupoteza vyote kupitia damu ya msamaha. Haya vinatakiwa virudishwe kwa Mungu Baba, avipeleke anapojua yeye, kwa sababu leo anatupa vipya kabisa. Maana inaitwa nini? Mbingu mpya na nchi mpya. Hata agano lako leo ni mpya kabisa, familia yako leo ni mpya kabisa, kila kitu, hata afya yako ni nini? Ni mpya kabisa. Ila haya kwanza tuyaweke sawa. Mnanipata mpaka hapo? Haya, mwambie Mungu asante Baba kwa damu.